Kidogo na Azam. Mechi ngumu na nani?
Azam.
Kwa sababu inakuwa kiumeume, lakini pia ana nafasi kubwa pia ya kupata naniliu ushindi. Na Yanga yeye anajua kama mechi ngumu na Azam, anajua hilo. Lakini zobaki zote wasipige kelele. Kwanza hapo zobaki na mechi ngapi ambayo anacheza naniliu?
Kwani kashamaliza kwa kamaliza.
Acha mkwani. Kwa baada hapo kituo ngapi?
KMC.
KMC.
Zote.
Yes, mchezaji
Kabaki na nani?
Ana mnyama tu hapo labda kama itanga.
ana Simba nyumbani, nyumbani Azam.
Ya Simba ya akaile kiachana nayo. Make haya, mtoe Azam ndio ngumu.
Anabakisha mechi 6.
Kwa Simba na Azam, si ndio? Nabaki nne, si ndio? Nne wapi?
Anatoka na anapata JKT.
Yakitika kashabaza naye.
Anapigana naye JKT na Simba.
JKT ya Coast.
Coast. Ana mechi anapata na Coast KMC.
Wapi? Ehe.
Alafu na Azam Chamazi. Alafu na nani mwingine anacheza naye yuko na
Mechi nyingi anamaliza hapo tuseme kiujumla.
KMC pale. Pale KMC. Ilikuwa mechi, yani mechi ni mbili msimu huu. Ilikuwa zinazomia ubingwa kati ya Simba na Yanga. Unajua ya Tabora yeye ilikuwa imetokea tu emergency ile. Yanga kufunga Tabora, yeye imetokea tu emergency tu. Yaani jambo kwenye nchi ile ndio ile. Kuna timu kuja kupata matokeo kwa Simba na Yanga wakiwa wanataka ubingwa nyumbani kwao, hiyo emergency. Labda mpaka Mungu siku hizi achefuko sana Mungu. Yaani amue kama leo sasa.
Mechi nyingi ambazo wanapotezaga Simba na Yanga ni zile mechi ambazo zimetokea, sio kwamba
Yaani imetokea, yani sikiza ninakwambia, yani imetokea sana nakuta ni mkoani, sio nyumbani. Ndio maana unakuta Simba za kambovu mnaiona bali kashika nafasi ya pili. Si Yanga bakuli, nakumbuka Yanga bakuli hapo. Miaka minne Yanga haieleweki imeshika nafasi ya ngapi? Hii ligi haina ugumu wote shehe. Hii ligi ni mchoro wako tu.
Eh?
Mchoro tu. Ukiwa na mchoro mzuri, ambapo ligi hii ukiwa Azam ndo apakosea hapo kwenye mchoro tu basi.
Eh. Azam ndio tatizo lake.
Mchoro tu ndio anamkosi Azam yeye. Kama ni mchoro tu hapa. Na isha kujaribu mchoro akaona shughuli yake.
Eh.
Itamtoa damu mchoro.
Eh.
Ndio mpaka hata kimchoro.
Eh.
Yaani anataka nilio tu, yeye anataka kipigo. Sasa hii kipigo ligi ngumu hii.
Mungu nisaidie.
Yaani hii kipigo ligi sio nyepesi. Sababu haina formula, kuna sehemu.
Eh.
Watu wana mifumo, watu wajituma kweli. Kipijwe ligi hii ngumu. Lakini
Kwa hiyo ikisema ipigwe quality ya muhimu mechi.
hii ligi ngumu sana kipijwe.
Eh.
Msikie ninachokwambia.
Acha bwana.
Nakwambia hata kama
Quality una Stefano, una Pacome amekamilika, una Maxi hapo mbele na kupa Dube.
kaka mimi sikia nakwambia. Nisikilize nikwambie shehe. Hii ligi kipijwe. Yaani kipijwe kweli yani. Hip hop.
Eh?
Hip hop yenyewe ipatikane.
Kuba.
Wewe ligi ngumu. Asikwambia mimi nakwambia kweli. Lakini hii ligi mchoro. Mchoro ndo unafanya. Ndio nakwambia kwa hizo mechi zilizobaki hizo. Hapo mechi ngumu kwa Yanga na niliu tu.
Azam.
Azam peke yake. Na hata Simba mfano. Iko mechi ngumu yani yeye hizo mbili Azam na Yanga ile. Na hiyo mechi ndio inaamua nani, na ndio mechi imetoka mitihani sababu ndio inaamua nani bingwa. Angeshinda pale mechi au draw pale, alikuwa mpaka anakuwa bingwa. Kwa mwaka fulani sijui kama mtoka amefuatia mpira. Mwaka 2008 Simba aliongoza pointi 8, alimwacha Yanga pointi 8. Yanga akamkuta Simba wakaa sawa. Yaani Yanga tofauti na Simba ya magoli tu. Kwa Yanga akaa juu kwa magoli, Simba akaa yuko chini yake. Ibaki mchezo minane. Mpaka Yanga akawa bingwa. Hajapoteza Yanga, hajapoteza Simba mpaka Yanga akaenda kuwa bingwa. Na mechi ya mwisho iliamua Simba kacheza maji maji, Yanga kacheza na Toto kule Mwanza, Toto Afrika. Unajua ilikuwaje? Watu kwa sikiza wani wapo huko wanasikiza tu huko. Mpaka dakika ngapi Yanga kule bila bila. Simba huko kacheza akapata goli la kwanza Simba. Pata goli la kwanza kweli ilikuwa ya sio nani sio ule la kwanza hao walifungwa goli. Penalti imetokea. Simba katanguliwa huko. Huku Yanga bila bila. Simba kaja akachomoa tena aliingia Samatta sabu. Kumbe Samatta hakuwepo kwenye ule mchoro kuwepo. Ule mchoro Samatta alikuwa hujui. Lakini huku watu wengi wanajua mchoro, yani timu anataka leo isichukue ubingwa. Mchoro anatakiwa hivyo. Striker wa ile timu na mhifadhi jina lake. Anakuambia mimi nishaona tayari na baadhi yani kwenye mchoro kwamba nilipopigwa pasi ipo maji maji. Kwa kana alikimbia goli. Ule beki naye kashapigwa mchoro kwamba hapa tunatakiwa sisi tusichukue ubingwa. Kana kamkotoko kwa pembeni. Yani pembeni kule kamla. Funga goli hapo. Ikafungwa goli. Ikapatikana penalti huku mchoro. Ikakoswa. Kumbe kuna watu hapo kwenye mchoro. Sasa nitakwambia kwa nini uko mchoro.
Sababu wakati huo mwenyekiti alikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuja na sera mpya ambazo sasa wale ambao marafiki, na ushajua marafiki wa nani, ushajua hapa kodi kidogo. Marafiki wakawa sasa wana mind kwa sababu kaja na sera mpya kwa hawapigi, ambayo sasa tutakuonesha. Yani wale marafiki wa hiyo timu wakacheza mechi yao na wachezaji wao wakacheza nao humo ndani, kwa hapa tuchukue ubingwa. Ushafahamu vizuri?
Mkomesha.
Kwa mwenyekiti kwa peke yake anacheza naye ubi basi mpaka half time 2-1 huko. Hapa half time ulikuwa 1-0 sikosei. 2-1 mpaka half time. Kule Yanga kule bila bila. Wakarudi wakapata goli la tatu huko. Mnyama. Yanga na go! Yaani kwa Simba kila kisogea Yanga go! Simba kapiga la 4. Yanga na go! Simba kapiga la 5. Yanga go! La tatu. Sasa Simba kapata penalti.
Yani
Maanake ya sita hiyo, yani akifunga hiyo, akifunga huku Simba kwa bingwa. Kwa sababu Yanga time black kule tayari sekretari kashamaliza huku. Kwa uli delay wa Simba. Okay, kaongesha post ndani imerudi huku. Yanga bingwa. Ndio mwenyekiti akarudi akasema tushajua wachezaji wote, akatoa kauli wachezaji wote humu, yani akatoa kauli ambayo ilikuwa tata kidogo. Sasa safari hii timu yetu Simba Sports Club haisajili mchezaji wa mtu, itasajili wachezaji ambao wa Simba Sports Club. Ndipo Simba akabadilisha mfumo, ikaacha mastaa wengi wakina Mgosi kipindi hicho, akaacha kina wengi, wakaacha mastaa, ndio akachukua sasa kutoka academy wachezaji hawa kina Ibrahim Ajibu, kina Ndema, ndio akapandishwa. Enzi ya nani hiyo? Enzi ya mwenyekiti Nurdin nani? Nurdin Ndolanga. Simba hiyo. Sababu ya michoro hii ninayokuambia. Nini hiyo?
michoro
Mchoro eh. Sasa lakini ligi ukitoa mchoro, ligi ni hip hop ngumu. Sasa kwa jinsi ilivyobaki hapa, Yanga afungwi wala Simba afungwi. Kwa sasa atakiongoza ligi, yani atakaye juu atajua mwenyewe. Aloka juu nani atajua mwenyewe aloka juu. Nisikie mnachokwambia hapa, Yanga afungwi wala Simba tupo hapa.
kuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa Yanga sasa yani ahakikishe mechi yake na Azam hiyo. Akidelay na Azam tu, shughuli imeisha. Si nyama yuko bize za Kimisri huko eh. Viporo vingapi? Kiporo kimoja eh. Na hii itoka labda viwili. Akirudi huko anashinda viporo na mechi zote zilizobaki. Na dabi kama tena haipigi ndo kabisa, utasikia na mnyama kafanyaje? Kwa sababu unajua hivyo vitu. Nishamaliza, sitaki niongee sana, mshashika zangu na huo mchoro ndo nini mchoro? Nimesema mchoro. Ah, shughuli.
Ricardo, mshauri Ally Kamwe amekuwa mara nyingi akikosea. Watu wengi wanamtafsiri kama nafasi aliyokuwa ni kubwa kumzidi yeye.
Asio nafasi. Alikuwa nimwambia neno moja tu.